So hili ni daraja ambalo linapatikana katika nchi ya Canada. Ukitoka P.E.I, Prince Edward Island. Hapa niko ninaelekea New Brunswick. So ni daraja ambalo limejengwa juu ya ocean, Atlantic Ocean. So unaweza ukaangalia huku utaona ni bahari tupu, ndo imejaa upande huu na upande huu ni bahari. Daraja hili ni ndefu kabisa, yeah, linapatikana hapa Canada. Yeah, napenda kuwashow mafans wangu muone wenzetu wanavyojitahidi kidogo kujenga. Ni daraja ndefu sana. So tunatoka island, ninatoka island naelekea New Brunswick. Daraja limejengwa katika mifumo tofauti. Wameweka just two lane kama unavyoona, kuna wanaoingia island na kuna wanaotoka island. Kama sisi tunatoka island, kwa nimeenda kikazi huko kufanya delivery, na sasa naelekea, nimemaliza kazi, narudi New Brunswick ambako ninaishi, Moncton. Utaona kabisa kuvuka ndani ya daraja hili inachukua dakika 10 au dakika 15. Kama hakuna traffic sana ni dakika 10 tu. Kama mida kama na hii kwetu saa hizi tuko na saa 9 na dakika 1. So mida kama na hii ni traffic inataka kuanza, kama unaweza ukaona magari yanaanza kuwa mengi kidogo, lakini ikifika saa 11, saa 10 ndo traffic inakuwa kubwa zaidi kwenye daraja hili, kwa sababu kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi New Brunswick, wanarudi nyumbani Prince Island, na kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi Prince Island wanarudi New Brunswick. Kama sisi tumekuja kufanyia kazi New Prince Island na sasa tunarudi New Brunswick. So unaweza ukaliona daraja lilivyo ndefu kabisa, yeah. Hapa update ya kuona kuna watu labda wamefanikiwa kusoma kuhusu daraja hili shuleni huko kwetu wa Afrika, wakiulizwa, wakiona katika jiografia, but hawajabahatika kuliona. So mimi nawapa hili daraja, ndo hili lenyewe tumevuka, kwa wale waliosoma katika geography na kuona. So unaweza ukaona upande huu umezingirwa kote na maji kabisa, ni ocean. Tunapita katikati ya ocean, Atlantic Ocean. Utaona upande huu ulivyo, huoni mwisho, ni bahari tupu. Ukiangalia upande huu ni bahari tupu, yani unapita katikati ya bahari kabisa. Unapita katikati ya bahari kabisa, yani tuko juu. Ukipita huku daraja hili, kama upepo umevuma mwingi, ikiwa lot of wind, huwa wanafunga bridge, hakuna gari lolote kupita. Unaweza ukaona ndani ya bahari pale kuna boti linapita. So yeah, mambo ni hivyo, mambo ni hivyo. So upepo ukiwa mwingi huwa wanazuia magari kupita, hakuna gari la kupita mpaka upepo utakapotulia. Kwa hiyo ina depend upepo utakatika kwa masaa gani, na ndipo wanaruhusu watu kupita. So ndo hivyo, ndo hivyo kabisa. Tuko juu ya daraja hili, nimependa muone, niwape update kidogo yeah. Nimependa niwape update kidogo ili kila mtu aone mahali. So by the way, mimi huwa nipo katika nchi ya Canada, ndiko ninakoishi.
Na huwa ninaishi katika mji unaoitwa New Brunswick. So niko barabarani, nipo kazini saa hizi, nafikiri mnaona niko ndani ya gari, tumemaliza kazi. Yeah. Nikiwa na jamaa yangu pembeni, nimedrive, yuko ana drive. So yeah, muendelee kuona daraja hili la mifumo mingi mingi, tumeweka mifumo mingi. Kuna kamera kila sehemu kama unavyoona hapo juu. Hiyo hapo ni kamera imefungwa. So wamefunga kamera kila baada kama ya kilomita 1 kwenye hili daraja kuna kamera wamefunga kila, kuna mifumo ya teknolojia ya kila namna ambao wameweka kwa sababu ya kuepusha ajali. Daraja hili huwezi ukakimbia zaidi ya kilomita 80 per hour, yani 8 kilomita per hour ndio limit speed ya hili daraja. So huwezi ukakimbia zaidi ya hapo, na ukishikwa unakimbia zaidi ya hapo, unanyang'anywa moja kwa moja driving license yako. So umeona, toka nilipoanza video hii, umeona bado sijafika mwisho wa barabara, bado sijafika mwisho. So daraja ndefu sana, watu wengi kutoka nchi mbalimbali huwa wanakuja kutembelea hili daraja, kufanya tourist kwa kuliona. Nabahatika kushika picha kwa sababu nafikiri ni daraja kama la tatu, kama si la tatu la nne duniani kwa urefu. So ambalo limejengwa katikati ya bahari. Limejengwa katikati ya bahari. Ukiangalia pande utaona wavuvi wako ndani ya maji wanavua. Ukiangalia kwa mbali kule utaona kabisa kuna boti liko kule la wavuvi, kuna boti lingine ukiangalia kule, kama utabahatika kuona vizuri utaona boti la wavuvi kule ziwani. So ndo hivyo watu wangu, nataka tu niwape update ndogo kabla hatujafanya hata uchambuzi. Ni nchi nzuri hawa wenzetu kabisa, wameendelea na wanajitahidi kufanya kazi zao. Wanajitahidi kabisa na ni nchi nzuri. Canada tunaipenda. So miundombinu yao, miundombinu ambao wameweka ni miundombinu ambayo ni mizuri mno. Upande wa transportation wamejitahidi sana. So daraja hili miaka ya nyuma walikuwa wameweka feri hapa ambayo ilikuwa inavusha watu upande mwingine na kuja upande mwingine, lakini walijitahidi wakaweka mifumo iliyo sahihi, wakajenga daraja kubwa. Ukiangalia kule utaona kuna boti ziko ndani ya maji za wavuvi, au ni wavuvi wakivua. So na kuna wengine wako kwa ajili ya kuhave fun na familia zao ndani ya beach, wanaenjoy. Watu wengi wanakuja huku, watalii wanaokuja kutembelea, na wenyewe utakuta boti zao ziko humo, so ili kuenjoy kuona hili daraja, unaona eh? So ni hivyo. Hapa tunaelekea kufika mwisho kabisa wa daraja hili, tunaelekea kufika mwisho wa daraja hili ambalo ukitembea kama nilivyokuambia, utaona hapo speed kilomita hapo wameweka ni 80, so huwezi ukavuka zaidi ya hapo. Ukikamatwa, kamera zipo zinakuona, utanyang'anywa driving license yako na hutoweza kudrive tena katika nchi ya Canada. So sheria ni kali ya, na pia kuna basi ambazo huwa zinavusha watu wale ambao hawana usafiri wao binafsi, wanatumia public bus. Hiyo ni sehemu ya watalii ambao huwa wanafika, wanakuja, wanachunguza na kupiga picha chini hapo, umeona. So hayo ni mabasi ya kusafirisha watu kutoka upande wa New Brunswick kwenda Prince Edward Island. So mpaka hapa tumeingia New Brunswick, ukiona sign hapo, tumetoka upande wa province ya Prince Edward Island. So na sasa tumeingia upande wa New Brunswick, tumevuka boda tayari. So ndo hivyo, nitaka kuwapa update ndogo watu wangu wa nguvu. So.
So asante kwa kuwatch, na ambacho naweza kuomba endelea kusubscribe channel hii kwa kupata more update. Subscribe, like na comment. Yeah. Si ndio watu wangu wa nguvu? Au mnasemaje? Mnasemaje? So tutakuja na udaku muda sio mrefu. So kuna mengi ambayo yametokea leo ambayo tunapaswa kupeana update. Okay, ciao. Niwatakie mchana mwema. Natakie mchana mwema na jioni njema watu wangu wa nguvu. Tutapiga story baadaye. Okay, mambo yamechemka, wala usikae mbali na channel hii, kaa chonjo kabisa kwa nitakupa more updates zinazohitajika. Si ndio? Okay.